Kupata support ya mtu ambaye umemshirikisha kwenye kazi yako inaweza ikawa ni best feeling ever ambayo msanii anaihisi. Yes, waimba muziki watakuwa wananielewa vizuri. Yes. Kwa mfano tuseme wewe umepata nafasi ukamshirikisha msanii wa Marekani kwenye kazi yako, alafu yeye akawa anaiposti kama ya kwake. Yo bro, that's real, but it's a blessing. It's not normal, it's a blessing. Hiyo ni baraka bana. Hiki ndicho ambacho Bobby Shmurda anamfanyia Harmonize kwenye ngoma yake ya I Made It. Yes, I Made It ni ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya. Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani. Sasa guess what Bobby Shmurda wrote? Anasema he can't wait to be in Africa. Anasema hii ni ngoma ambayo imefanywa, imewekezwa pesa hapo bana. Hii ngoma iko na sound fulani ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Anasema hii ndo ngoma ya moto sana kwa sasa hivi. Anasema F all that money you all putting up behind that bull idiot music. I need authentic Harmonize. I can't wait to be I mean to come to Africa. Hey, nyinyi mnafanya mchezo ninyi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko zangu na Mtash Motors hao wanakuambia achana nayo mambo ya kumiliki magari mafamba. Unajua mafamba ni vitu vingi tu ambavyo sio vizuri. Sasa wewe umri uliofikia unasikiliza mpaka story ambazo tunapiga hapa, unatazama Rick Media, alafu utumie gari famba kweli? Nitakuwa sikupendi ndugu yangu. Bana, mimi niko na Mtash Motors. Hawa wanauza magari mazuri kweli kweli, alafu kwa bei nzuri vile vile. Yeah, wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Najua unaweza ukawa una wasiwasi na mimi, lakini fanya hivi, easy, easy task. Nenda Instagram kwenye page yao inafahamika kama mtashi_motors. Nenda kaangalie gari walizonazo. Sasa ukitaka kujua bei, kwanza zingine zimeandikwa bei pale pale, utashangaa. Utasema hii mbona nasikia wanauza bei fulani? Mbona na kwao ni kawaida sana kukuuzia kwa bei rafiki. Fanya hivi, nenda kaangalie gari, kaangalie gari unayoipenda and then utayoipenda wapigie saa hii kupitia namba 0717 712 221. Watakuelekeza ofisi yao. Ipo Akachube Road Makumbusho kule. Kwa hiyo kwa urahisi unaweza ukaenda mpaka Akachube Road kule Makumbusho and then ukawapigia, jamani iko sehemu gani kwa hapa? Then wanaweza kaja kukuchukua hata hapo ulipo. Iwe rahisi, right? Na kizuri ni kwamba ukinunua gari kutoka kwao wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, bima ya mwaka mzima, wanakupatia fire extinguisher bure, wanakupatia na pamoja na fire, na triangle. Lakini pia kizuri ni kwamba ukitaka gari alafu ukakuta ofisini kwao hawana, watakusaidia kuagiza. Utachokifanya wewe utatoa 50% tu ya gharama ya gari yako and then 50% utalipia baada ya gari kufika. Unataka nini? Madonda, ununue dawa kila siku, upepenzi. Najua unapenda vitu vizuri. I got you covered, don't worry. Nilikuwa nakupa story ya Bobby Shmurda bana. Bobby Shmurda yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, sio kwenye Insta story, kwenye feed za kawaida. And actually hii sio mara ya kwanza yeye kuposti wimbo huu. Yaani hapa tu nikipita kwa chini hapa, unaona kuna post kama moja, mbili, hii nyingine ameweka wimbo tatu, hii nyingine nne. Unaona ngoma ameshirikishwa tu nne, na hiyo ya leo ya tano. Ngoma kashirikishwa tu, can you imagine that? Sita hii hapa chini. Imagine that, that love. Hii tunaita upendo, upendo wa agape, you understand? So amepost this song ya Harmonize, ile cover kabisa unaiona hapo, alafu akaandika this dead the hottest song out right now for all that. Anasema F, unajua hili neno lina maana gani? Sitaki kwenda nalo. F all that money y'all putting up behind that bull idiot music, yani kwamba miziki mibovu mibovu. I need authentic Harmonize, I can't wait to come to Africa. Yes. So anasema hii ndo ngoma kali ambayo imetoka sasa hivi. Na anasema achana na hizo pesa zote ambazo mnaweka kwenye miziki yenu ya kijinga, miziki yenu mibovu. Aya, anataka ngoma ambazo zimeenda shule bana. So anasema Harmonize, yani anakuja Afrika. Anasema he can't wait to Come to Africa. So kama akija nafikiri ata bless Konde Village pale, maana kuna vitu vingi sana washikaji wana match. So it is what it is. Lakini pia nime experience love kubwa sana kutoka kwa Bobby Shmurda. Sijui ni yeye anamkubali Harmonize, sijui wamebondi kwa namna moja ama nyingine, lakini ameshow big love kwa Harmonize. Amekuwa ni mtu ambaye ana support sana hii kazi. Since haijatoka alikuwa anaonyesha mshawasha wa kutaka kuisikia hii kazi. Na of course imetoka, anaonyesha hali ile ile ya kusupport, anafanya promotion kwa ukubwa, you understand? So kuna kitu cha kujifunza hapa. Pengine wasanii tusipende kuvimbia, mimi sio msanii, wasipende kuvimbiana bana. Kuna namna fulani inabidi tu ukubali kwamba hiki kitu nimehusika kukifanya, kwa hivyo natakiwa ni husike hata kwa namna moja ama nyingine kwenye promotion. Yani nafikiri hata BN haoni ndani kwenye hii promotion anayoifanya Bobby Shmurda, lakini ukimwangalia Bobby Shmurda kwa yale macho yenyewe yenyewe, ukimwangalia afu ukaja ukamwangalia Konde Boy, yani ukamwangalia ile yenyewe yenyewe, unagundua washikaji bana, kuna namna tu ilibidi wa bond bana. There's no way hao wangeshindwa kubond, wanaongea lugha moja kwa namna fulani, if you know what I mean. Hao washikaji wako real sana, watu wa namna hii. So I can feel the vibe kwa nini Bobby Shmurda na support kwa ukubwa huu, lakini pia I can feel the vibe kwa nini ngoma hii imekuwa ilivyo. Kwa sababu when you are comfortable doing your things around some people, you can do better than they think. So I know why this song is so damn good, and I know why he's put so much promotion and support. You understand? I can feel the vibe. Lakini kama ushikaji wake na Harmonize umebamba, kuna ka sababu tu hata na wewe unakawaza. Sijui ni kwa nini tunakawaza, lakini ndo tunakawaza. Kapo yani, kako pale pale. Kapo pale. Tunakawaza tu. Hata sijui kwa nini, lakini ndo tunakawaza kama kana ukweli. Ni kama vile Harmonize alivyobondi na Burna Boy, tukasema tunajua nyinyi hamwezi kubondi hivi hivi. Kuna namna mnaongea lugha moja. So inaweza ikawa ni namna nzuri pia ya hii support ambayo Bobby Shmurda anaitoa kwa Harmonize. Inaweza ikawa ni sababu, lakini sijasema ndo sababu. Wengine wana roho zao za dhahabu tu bana. So Bobby Shmurda ana put some we call it what, support on I Made It. I Made It mara ya kwanza unakumbuka ilikuwa na cover nyingine hivi ya Medo. Lakini this one ina cover ya sura zao. It is what it is. Bobby Shmurda anasema hakuna ngoma kali yoyote iliyotoka saa hii zaidi ya hii. Achana na hizo pesa mnazoziweka kwenye hizo ngoma zenu, lakini this song can be one of the best and hottest song right now. Una lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. We're talking about Marekani. Marekani. Bye-bye.